Nasumbua, nataka kutafutia mahali, nataka kuweka hapa hivi.
Ambayo umekuwa ukisubiria.
Word that can make you happy.
Sijui mbona inadinaka hivi.
Hii ndio neno ambayo inaweza kupa furaha.
This is the word that can bring you back to God.
Hii ndio neno ambayo inaweza kurejesha kwa Bwana.
Praise be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are going to welcome Brother Jonah,
Sasa tunaenda kukaribisha ndugu Jonathan ambaye anaenda kulikaribisha neno la Bwana.
who is going to welcome the word of God. Praise be the name of the Lord.
Juu ya
Amen.
Jina la Bwana.
Welcome, brother.
Karibu ndugu.
hapo imeshika. Alafu tuna kazoom kiasi, si sana. Mvua inataka kunyesha, mvua inataka kunyesha.
Thank you.
Asante.
Iradani.
Thank you.
Asante.
We thank God this far
Tunashukuru Mungu kwa umbali huu,
because He's God.
kwa sababu ni Mungu.
God is so powerful God.
Mungu ni mwenye nguvu sana.
Kwani Shadrack ako?
He created the heavens and the earth.
Shadrack.
Aliumba mbingu na dunia,
Tabia mbaya.
He created you.
akakuumba wewe,
And He has sent us here with the word of God.
na ametutuma hapa na neno la Mungu,
The word which is able to save.
neno ambalo liko na uwezo wa kuokoa.
Hallelujah.
Haleluya!
The word that was from the beginning.
Nilikuwa na simu nyingine tunge confirm.
Neno ambalo lilikuwa tangia mwanzo,
Ama uko na yako hapo?
A very powerful word.
neno ambalo ni lenye nguvu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Before I usher in the word of God,
Kabla nikaribishe neno la Mungu,
I'm going to read a scripture quickly
naenda kusoma andiko kwa haraka
in the book of Jeremiah,
kwa kitabu ya Yeremia,
because of the love of God,
kwa sababu ya upendo wa Mungu
which has drawn us to this place.
ambao umetufuta kuja mahali hapa,
And we welcome you so much, the people of this area,
na tunawakaribisha sana watu wa mahali hapa,
because the Lord loves you so much.
kwa sababu Mungu anawapenda sana,
And He has come here with the word of salvation.
na amekuja hapa na neno la wokovu.
He has sent a preacher from God
Amemtuma mhubiri kutoka kwa Mungu
to bring you good tidings,
awaletee habari njema,
which when you hear,
ambapo ukisikia
Jesus said, man cannot live by bread alone,
Leta hotspot.
Yesu akasema mtu hawezi ishi kwa mkate tu,
Uko na data?
but by every word that proceeded from the mouth of the Lord.
bali kwa kila neno litokao kwa kinywa cha Mungu.
Kuna data? Eh? Kuna data?
So therefore, the word of God is here today.
Kwa hivyo basi neno la Mungu liko hapa leo.
If you are going to incline your ear and hear,
Kama utatega sikio yako na usikie,
you are not going to remain the same.
Hii.
hautabakia hivyo bure,
Hotspot.
You are not going to remain in your trouble and torments.
hautabakia katika shida yako na mateso.
Use mobile hotspot wifi off.
God is come for you.
Mungu amekuja kwa sababu yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So we are going to read quickly in the book of Jeremiah chapter 16,
Tutasoma kwa kitabu ya Yeremia sura ya 16
even verse 16.
na mstari wa 16,
Then I'm going to pray to usher in the word of God.
na nitaomba kukaribisha neno la Mungu
Quickly in the book of Jeremiah the prophet,
kwa haraka. Kwa hiyo kitabu ya Yeremia nabii
Sasa hapa gani ndo utajua?
chapter number 16,
Password.
sura ni ya 16
Password.
verse number 16.
mstari ni wa 16.
The word of God says, beyond I will send for many fishers,
Password.
Neno la Mungu linasema, tazama ninawatuma wavuvi wengi,
says the Lord,
anasema Bwana,
and they shall fish them.
Forgot.
na watawavua.
And after I will send for many hunters,
Baadaye nitawatuma wawindaji,
and they shall hunt them from every mountain
na watawawinda kutoka kwa kila mlima
and from every hill,
na kwa kila kilima
and out of the holes of the rocks.
na kutoka kwa mapango ya mawe.
For my eyes are upon all their ways.
Kwa macho yangu yako kwa njia zao,
They are not hid from my face.
hawatajificha kutoka kwa uso wangu,
Neither is the iniquity hid from my eyes.
na hata uovu wao hautajificha kutoka kwa macho yangu.
Kwani hujafika?
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God is sending fishers.
Mungu anawatuma wavuvi,
God is sending hunters.
Mungu anawatuma wawindaji,
People who are going to hunt Men
Oh, tulizima keyboard.
Watu ambao wanaenda kuwawinda watu
from every place where they are hiding.
toka kwa kila pahali ambao wamejificha,
People are hiding in tents of iniquity.
watu ambao wanajificha kwa uovu,
People are hiding in the religion of men.
watu ambao wamejificha kwa dini ya wanadamu.
But I thank God, God is sending men
Lakini nashukuru Mungu anatuma watu
carrying the everlasting gospel,
wakiibeba injili ya milele, wakibeba ukweli,
carrying the truth, because no lie can save a man.
kwa sababu hakuna uongo utamuokoa mwanadamu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It's only the truth which can save a man.
Ni ukweli pekee unayeweza kumuokoa mwanadamu,
And that's why Jesus said, I am the truth.
na ndio maana Yesu akasema mimi ndio ukweli,
I am the way, I am the life.
mimi ndio njia, mimi ndio uzima,
And no man can come to the Father except by Jesus.
na hakuna mtu akujaye kwa Baba ila apitie kwa Yesu.
Bado uliweka password.
So this evening, God has sent us a preacher.
Kwa hivyo kwa jioni ya leo Mungu ametutumia mhubiri.
God cannot save people without a preacher.
Mungu hawezi okoa watu bila mhubiri.
There must come a preacher preaching the true word.
Lazima kuwe na mhubiri akihubiri neno la kweli.
And the Bible says when you hear that man,
Na Biblia inasema ukisikia huyo mtu unamsikia Mungu.
you hear God. If you receive that man, you receive Jesus.
Ukimpokea huyo mtu unampokea Yesu.
If you reject such a man,
Ukimkataa mtu kama huyo
you reject God Almighty.
umemkataa Mungu Mwenyezi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So we are most blessed people today.
Kwa hivyo sisi ni watu tumebarikiwa sana leo,
Even you hear a man sent by God
hata kusikia mtu ambaye ametumwa na Mungu
who is going to tell us what we ought to do.
ambaye anaenda kutuambia ni nini ambayo tunafaa kufanya.
Like Cornelius, when he was sent a man,
Jinsi Kornelio alipotuma mtu,
when he was sent a man to him,
akatumiwa mtu kwake,
he was coming to tell him what he ought to do.
alikuwa anakuja kumwambia ni nini anafaa kufanya.
The answer was not in heaven.
Inakataa.
Jibu haikuwa mbinguni,
The answer was in a man.
jibu ilikuwa kwa mtu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Many trouble you are passing through.
Shida mingi ambayo unapitia,
The answer is in a man.
jibu iko kwa mtu.
Hallelujah.
Mimi nilidhani
Haleluya.
And God has sent that man here.
anataka hapa ndio nishaanza.
Na Mungu amemtuma huyo mtu hapa
This time, this evening,
wakati huu jioni ya leo
with a great gospel, with the truth.
na injili kuu na ukweli.
So I beseech you, the people of Kioi,
Kwa hivyo nawasihi watu wa Kioi,
this is the day of your visitation.
hii ndio siku ya kutembelewa kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray, God, that God open your eyes to see,
Naomba Mungu akufungue macho uweze kuona,
to open your ear of understanding,
akufungue masikio yako ya kuelewa,
to give you a good mind
na akupatie nia nzuri
that you can perceive the word of God.
ili uweze kuelewa neno la Mungu,
Because God is sending his wrath upon the world,
kwa sababu Mungu anatuma ghadhabu yake ulimwenguni
Ha?
upon every person who is disobedient to the truth.
Si nilikata. Eh, sasa nilikuwa nishakata.
kwa kila mtu ambaye atii ukweli.
So before that time is come,
Kwa hivyo kabla ya hiyo wakati kuja, okoa nafsi yako.
save your soul. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So we are going to pray quickly and we are going to usher in the word of God.
Kwa hivyo tunaenda kuomba kwa haraka na kukaribisha neno la Mungu.
So let us pray in the name of Jesus Christ.
Iko straight, iko sawa.
Acha tuombe kwa jina la Yesu Kristo.
Mighty Father, in the name of Jesus Christ,
Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo,
I thank you, Father, greatly for this hour,
nakushukuru Baba kwa sababu ya risali ile kuu,
because time and the season are within your power.
kwa sababu wakati ni wako, uko kwa mkono wako.
Oh God Almighty,
By the way, hadi mimi nimesikia.
Mungu mkuu,
God who speaks the truth, God who knows the heart of man, God who holds the lives of men within your power.
Mungu anayenena ukweli, Mungu anayejua mioyo ya watu, Mungu anayeshikilia maisha ya watu kwa uwezo wake.
I bless you because of your word today.
Sunge kimbilianga.
Nakubariki jina lako kwa sababu tuko hapa leo.
Ai, ikianguka
I thank you because of your servant, oh Jesus,
uko na mbili.
Nakushukuru kwa sababu ya mtumishi wako Yesu
Nini?
as he's going to speak your oracles,
Mavuli mbili. Ni moja.
anapoenda kunena mausia yako,
Oh.
as he's going to speak the truth.
anapoenda kunena ukweli,
Give us a soul to hear this word.
patie nafsi ya kusikia neno lako.
Lord, I pray.
Bwana naomba,
Kama linatokea ndakuita.
Lord, I pray.
Bwana naomba,
Speak to a woman in these streets.
Lakini simu yako utaniachia ndo nitatumia.
nena kwa wanawake katika hii vitongoji,
Speak to a man in these streets.
Nena kwa wanaume katika hii vitongoji.
Speak with the youth in these streets.
Ongea na hata wanarika kwa hii vitongoji.
Why should they die before their time?
Kwa nini wafe kabla ya wakati wao?
Nikuja nikidhania ni Moses ndo ana
Why can't they receive such a truth like this,
Kwa nini wasipokea ukweli kama huu
translate, Moses ndo alikuwa ana translate. Moses.
which proceeded from thee, my Father?
ambao inatoka kwako Baba yangu?
Lord, I pray, soften the hearts of your people.
Bwana, naomba fanya mioyo yao iwe ya nyama,
For the devil has made the heart of men to be like a stone.
Nilijua Julius atakuja hata na Hakuna.
kwa sababu shetani amefanya mioyo yao kuwa kama mawe.
Wewe unamnao.
People are used to the word of God.
Watu wamezoea neno la Mungu, lakini naomba wakati huu sasa
But I pray this time around, get yourself victory, oh my God.
tupatie ushindi, yeye Mungu.
Conquer every heart of unbelief.
Acha
Shinda kila moyo ya kutoamini,
Conquer every heart of religion.
shinda kila moyo wa dini,
Conquer every heart of the devil.
shinda kila moyo wa shetani,
Conquer every heart of the warlocks.
shinda kila moyo ya umbwa,
Conquer every heart of the devils.
shinda kila moyo ya shetani, kila moyo ya uchawi,
Every heart of witchcraft. Every heart of witch doctors.
kila moyo wa uganga,
Bring down to nothing.
leta chini ikuwe bure katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. And let your name be exalted.
Na wacha neno lako liinuliwe,
Let the Son of God be exalted.
wacha mwana wa Mungu ainuliwe.
I thank you and exalt you.
Na kushukuru na kuinua, tia nguvu mhubiri katika jina la Yesu Kristo.
Strengthen the preacher in the name of Jesus Christ. Fill him with the power of the Holy Ghost
Muweke uwezo wa Roho Mtakatifu
to destroy all the works of darkness
Nilirekodi ikafika 20.
ili aweze kuangamiza kazi za giza
Watu
for the glory of your name.
kwa utukufu wa jina lako.
I pray all this, trusting the God of truth,
Naomba hii yote kuamini Mungu wa ukweli, Mungu wa manabii wa ukweli,
God of the holy prophets, God of the holy apostles.
Umesema usimu utatumia.
Mungu wa watume wa
Yeah. DBE.
Have your way in a great
ukweli.
Si confirm,
way.
Pata njia kwa njia kuu
confirm. Confirm.
In the name of Jesus Christ,
Confirmation. Si basi ndakuletea yangu confirm.
katika jina la Yesu Kristo.
I pray and I believe.
Nimeomba na nimeamini.
Amen and amen.
Ah, man.
Amina, amina.
Amen and amen.
Amina, amina.
So we are welcoming the Word of God
Kwa hivyo tunakaribisha neno la Mungu moja kwa moja ili tuweze kubarikiwa na neno la Mungu.
straight away, that we can be blessed of the Word of God. Thank you and welcome the Word of God.
Asante na karibu neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante.
Julius.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us believe and pray.
Wacha na tuamini tuombe.
Mighty and Holy Father,
Mungu mwenye uwezo na Baba mtakatifu,
O God of all glory,
Mungu wa utukufu wote,
in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu lenye uwezo.
Father, I thank you this hour, Lord,
Baba, ninakushukuru katika lisali hili
for great and mighty things that you have done.
kwa mambo makuu na yenye uwezo ambazo umezitenda.
I thank you, Lord, for bringing our feet in this place again.
Ninakushukuru Bwana kwa kuyaleta miguu yetu mahali hapa tena.
For if it was not for your favor,
Manake kama haingekuwa kwa kibali yako,
if it was not for your hunting for that soul,
kama haingekuwa kwa kuwinda kwako kwa nafsi huyo,
we could have not been here, Lord.
hatungekuwa mahali hapa Bwana.
But all things have happened according to thy glory.
Na mambo yote yametendeka sawia na utukufu wako.
Therefore I pray, my Father,
Basi ninaomba Baba yangu,
fill thy spirit upon thy word.
jaza roho wako kwa neno lako.
O pour thy spirit without thy measure.
Mimina roho wako pasipo kipimo.
Oh, meet the people where they are in their hearts, O God.
Kutana na watu mahali walipo mioyoni mwao Bwana.
Oh, perfect thy power.
Kamilisha uwezo wako.
Perfect thy work.
Kamilisha kazi yako.
Make your church glorious, Lord.
Fanya kanisa lako lenye utukufu Bwana.
Save the souls that are belonging to you.
Okoa nafsi Ni wako.
Father, oh, have your way, Lord.
Baba, pata njia yako Bwana,
Take a course upon that woman and that man.
pata ushukani juu ya mwanamke huyo na mwanamume huyo.
Let every knee to bow down unto thy name, Jesus.
Wacha kila goti lilisujudie jina lako Yesu.
Let them hear the words of the holy prophets,
Wacha wasikie maneno ya manabii watakatifu,
even the words of the holy apostles.
hata maneno ya mitume watakatifu.
Oh, put them without measure within thy vessel this day,
Liweke Bwana pasipo kipimo katika chombo hichi,
and meet and hear today to hear thy word.
na ukutane nasi kusikia neno lako.
I thank you, Lord, for all that have assembled before thee,
Na kushukuru Bwana kwa wote ambao wamekusanyika mbele zako,
even them that are not aware of being in your presence.
hata wale ambao hawajui wako uweponi mwako.
My Father, I pray that you quicken them by thy power.
Baba yangu, naomba upate kuwauisha kwa uwezo wako,
Bring them in to hear thy word.
walete hapa sasa kulisikia neno lako.
As I thank you this day, Lord,
Ninapokushukuru siku hii Bwana
for the glory and honor of your holy name.
kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako takatifu,
In Jesus' mighty name I pray.
kwa jina lenye uwezo la Yesu nimeomba,
And all people say amen.
na watu wote waseme amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Glory belongs to God.
Utukufu ni wa Mungu.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I therefore greet you in the name of Jesus Christ.
Basi na wasalimuni nyote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
I greet you all in the name of Jesus.
Na wasalimuni nyote katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
It has pleased the Lord
Imempendeza Bwana
that we come back here.
turejee mahali hapa.
Twice we were here.
Mara mbili tulikuwa mahali hapa.
It seems the Lord has not departed from here.
Inaonekana Bwana hajaondoka mahali hapa.
The Lord still has made his mountain over here.
Bwana angali ameliweka mlima wake mahali hapa.
He still wants somebody here.
Angali anamtaka mtu mahali hapa,
Peradventure, some ear that is anointed will hear the word.
ili labda mwaka ambao unakubalika mtu huyu apate kusikia neno.
It is not a secret
Sio siri
that the Lord has sent you his servants
ya kwamba Bwana amewatumia watumishi wake
who have spoken
ambao wamenena
and they have heed to the commandments of God.
na wamemakinikia kwa amri za Bwana
And they have shown a great love towards you.
na wamewaonyesha upendo ulio mkuu zaidi.
They have spoken until their lips have gone dry,
Wamenena hadi midomo yao ikakauka,
but still they have not met your hearts.
lakini bado haijakutana na mioyo yenu.
This day I pray that the Lord to make you hear.
Siku hii ya leo naomba Bwana wafanye muwe mahali hapa.
Already I've seen that the devil is not happy about this meeting.
Tayari nimeona Ibilisi hajafurahia kuelekea mkutano huu.
That is why things begin to happen that interfere with the meeting of the Lord.
Hiyo ndo kwa maana mambo yanaanza kutendeka ambayo yanaingililia mkutano wa Bwana.
But anyway, God will have his way.
Lakini hata hivyo Mungu atapata njia yake.
He is the God of all things.
Yeye ni Mungu wa vitu vyote.
He created the heaven and earth and all that there is in them.
Aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo.
So we ought to obey him.
Basi twapaswa kumtii.
Even our lives are in him.
Hata maisha yetu yako ndani yake.
All things that we ever do
Vitu vyote ambavyo huwa tunafanya
are in the measure of the word of God.
ziko katika kipimo ya neno la Mungu.
We cannot even smile
Hata hatuwezi tabasamu bila ya Mungu.
without God. Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Any man who thinks that there is no God,
Mtu yeyote ambaye anafikiria hakuna Mungu,
the Bible calls him a fool.
Biblia inamuita mpumbavu.
It is written in this manner.
Imeandikwa kwa njia hii:
A fool has said in his heart,
mpumbavu amesema Moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu.
that there is no God. They say that by their actions.
Wanasema hiyo kwa matendo yao.
Their actions portray who they are.
Matendo yao inaonyesha jinsi walivyo.
They mock the word of God.
Wanakejeli neno la Mungu.
They can't even give the word of God a time
Hawawezi patia neno la Mungu muda
until they are stricken by the word.
hadi wanapigwa kwa neno.
Amen.
Amina.
Until they are stricken by sorrows.
Hadi wanapigwa na huzuni,
Until they are stricken with sicknesses.
hadi wanapigwa na magonjwa.
That is when they remember there is God.
Hapo ndipo wanapokumbuka ya kwamba kunaye Mungu.
But because they never loved the truth,
Lakini kwa sababu hawajawahi penda ukweli,
they never gave God their time,
hawajawahi mpa Mungu nafasi yao,
God will quicken their heart to go to a false preacher to pray for them,
Mungu atawafanya mioyo yao awaendee nabii wa uongo apate kuwaombea,
who will eat their money
ambaye atakula pesa zao
and will eat their households
na atakula nyumba zao
until they will remain as poor as the house of a rat.
hadi wasalie maskini kama ile nyumba ya panya.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
Now I want you to hear this.
Sasa nataka msikilize hii.
God has packed this vessel with a great word.
Mungu ametia chombo hichi na neno kuu.
If you are keen to hear,
Kama unamakinika kusikia,
I'm very sure that God will bless your household.
nina uhakika kwamba Mungu atalibariki nyumba yako.
Amen.
Amina.
God cannot bless you until he shows you what you are doing that is wrong.
Mungu hawezi kubariki hadi akuonyeshe kile ambacho unatenda hakistahili.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
We are going to begin with Matthew chapter 5,
Tunaenda kuanzia katika Mathayo mlango wa 5 mstari wake wa 3.
verses 3. There are a certain blessed people.
Kuna watu waliobarikiwa.
You need to see if you belong there.
Mwahitaji kuona kama wewe uko pale.
What I know, very few belong there.
Kile najua wale wachache ni wa hapo.
It is written, blessed are the poor in spirit,
Imeandikwa, heri walio maskini wa roho,
for theirs is the kingdom of heaven.
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
This is a verse that has been misused.
Hili ni andiko ambalo limetumiwa vibaya.
People have changed being poor in spirit as being poor.
Watu wamebadilisha kuwa maskini wa kiroho ya kwamba ni maskini.
It is not about being poor.
Si kuhusu kuwa maskini,
It is about being poor in spirit.
ni kuhusu kuwa maskini ndani ya roho.
Being poor in spirit means that you don't have many spirits within you.
Kukuwa maskini ndani ya roho inamaanisha ya kwamba hauna roho nyingi ndani yako.
Many people have many spirits in them,
Watu wengi wanazo roho nyingi ndani yao
which are tormenting them day and night.
ambazo zinawatesa usiku na mchana.
They have the spirits even of the love of money.
Wanazo roho hata ya upendo wa pesa.
They have spirits of their cultures.
Wanazo roho za utamaduni zao.
They have spirits of their religion,
Wana roho za madini zao
which are based on men's doctrine.
ambazo zimewekwa juu ya mafundisho ya wanadamu.
These people are very rich in spirit.
Hao watu ni tajiri zaidi rohoni.
If you want to know a man who is rich in spirit,
Kama unataka kumjua mtu aliye tajiri rohoni,
check him if he has a desire for the things of God.
mwangalie kama anazo tamanio ya vitu vya Mungu.
Amen.
Amina.
They always don't have the time to hear the word of God.
Kila wakati hawana nafasi ya kulisikia neno la Mungu.
Even when God wants to bless his or her household,
Hata wakati Mungu anataka kubariki nyumba yake,
they will say, I don't need it, God.
watasema, Mungu, mimi sihitaji.
You, God, you are demanding a lot from my life.
Wewe Mungu unataka mingi kutoka maishani mwangu.
I don't want you.
Sikutaki wewe.
Men of today are telling God, I don't want you.
Watu wa leo hii wanamwambia Mungu, sikutaki wewe,
I don't need you in my life.
sikuhitaji maishani mwangu,
You serve no purpose in me.
wewe hauna maana ndani yangu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Because they are rich in spirit.
manake wako tajiri rohoni.
Therefore, Christ speaks and says,
Basi Kristo ananena na kusema, kama ni wewe,
if it is you, blessed are you who is poor in spirit.
heri wewe uliye maskini rohoni,
Because you only have one spirit.
manake una roho tu mmoja,
And that is the Spirit of God.
na hiyo ni roho ya Mungu,
And The Spirit of God has the truth in it.
Na roho ya Mungu ina ukweli ndani yake.
Your spirits,
Roho zenu
when they have anything,
wakati zina chochote,
when they love anything,
wakati zinapenda chochote,
but fail to recognize God,
lakini inakosa kumtambua Mungu,
it belongs to the devil.
basi hiyo nafsi ni ya Ibilisi.
You have made a possession with the devil.
Wewe umefanya milki na Ibilisi,
You are entertaining different spirits within you,
unakaribisha roho tofauti ndani yako,
even of harlotry, even of stealing.
hata ya ukahaba, hata ya kuiba.
All these are spirits.
Haya yote ni roho.
You can know them when you read the commandments of God.
Unaweza zijua unapozisoma amri za Mungu.
There is even a spirit that is breaking the Sabbaths of the Lord.
Hata kuna roho ambazo zinavunja sabato ya Bwana.
There is a spirit that takes the name of God in vain.
Kuna roho ambayo inachukulia jina la Bwana bure.
There is a spirit of theft.
Kuna roho ya wizi.
This is where we find many thieves and robbers.
Hapa ndipo mahali tunapata wezi wengi na wanyang'anyi.
There is a spirit of covetous people.
Kuna roho ya watu wanaotamani,
They are coveting everything.
wanatamani kila kitu.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
These are the people that are rich in spirit.
Hawa ndio watu ambao wako tajiri rohoni.
God cannot come to you
Mungu hawezi kujia wewe
if you are not poor in spirit.
kama wewe si maskini wa roho.
Amen.
Amina.
If your spirit only entertains God,
Kama roho yako inamkaribisha Mungu,
amen, then you can have a dining with the Lord.
amina, basi unaweza pata kula pamoja na Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
That is why it is written,
Hiyo ndio kwa maana imeandikwa,
blessed are the poor in spirit,
heri walio maskini rohoni.
because the only spirit they have,
Maanake roho pekee walionayo ambayo inawafanya wawe maskini ni roho wa Mungu.
which makes them poor, is the Spirit of God, because they entertain nothing more
Maanake wakaribishi lingine lolote,
but that which appertains to God Almighty.
bali kile ambacho kinahusiana na Mungu mwenye uwezo.
Praise the name of Jesus.
Lisifuni jina la Yesu.
Men are so amazed
Watu wanashangazwa
when the Lord tells you, if you are poor in spirit, then you are blessed.
wakati Bwana anakuambia ikiwa wewe ni maskini rohoni basi umebarikiwa.
They wonder, how can a man be poor in spirit?
Wanashangaa, je, mtu anawezaje kuwa maskini rohoni?
Amen.
Amina.
Your houses, the houses of your hearts,
Nyumba za mioyo yenu
have to be cleaned from everything that you have ever believed in.
lazima zisafishwe na kila kitu ambazo umekuwa ukiamini.
Every religion of man, everything that is not written,
Kila dini ya mwanadamu, kila kitu ambayo haijaandikwa,
that has been given over to you,
ambayo imepeanwa kwenu,
that has made you rich.
hiyo imewafanya muwe tajiri.
What has made you rich?
Kila ambacho kimewafanya muwe tajiri
It has also separated you from the love of God.
pia imewatenga kwa upendo wa Mungu.
And then you will end up waiting for Jesus with your physical eyes.
Na kisha baadaye utaishia kumngojea Yesu na uongo zako za kiasili.
But who is Jesus?
Lakini Yesu ni nani?
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Let us look at the book of Revelation chapter 1 verse 7.
Wacha tuangalie katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 7.
We want to know Jesus.
Tunataka kumjua Yesu.
We want to know the power of resurrection of Christ.
Tunataka kujua uwezo wa ufufuo wa Kristo.
Let us begin from Revelation chapter 1
Wacha tuanzie katika Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wake wa 7.
and verses 7. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
It is written
Imeandikwa
by this prophet called John.
na nabii huyu aitwaye Yohana
He says, behold,
anasema, tazama
he comes with clouds.
yuaja na mawingu.
Jesus is coming with clouds.
Yesu anakuja na mawingu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Many people who are physical,
Watu wengi walio kimwili
they want to see Jesus from the clouds.
wanataka kumwona Yesu mawinguni,
The way clouds have been forming.
jinsi mawingu imekuwa ikijiunda.
I've seen how people in Rome, they have been sketching the clouds from the sky.
Nimekuwa nikiona watu kutoka kule Rumi Ilichora mawingu huko juu,
They are waiting for Jesus to come.
wanamsubiri Yesu aje.
Amen.
Amina.
But they don't know that that is the wrong way.
Lakini hawajui hiyo ni njia isiyofaa.
You cannot see Jesus by your carnal eyes.
Hauwezi muona Yesu kwa macho yako ya kimwili.
No man can ever see Jesus in their own flesh.
Hamna mtu yeyote ambaye anaweza kumwona Yesu kwa mwili,
But they have to be converted.
lakini lazima wageuzwe, lazima ugeuzwe.
You have to be converted. Because this Jesus who is coming with clouds is already here speaking to you.
Manake Yesu huyu ambaye anakuja na mawingu tayari ako hapa na kunenea wewe.
He has come with a cloud of his holy saints,
Amekuja na mawingu ya watakatifu wake
with a great knowledge of truth of God.
na ufahamu mkuu wa Mungu.
Anytime Jesus is going to speak to your ears,
Wakati wowote Yesu atanenea masikio yako,
your hearts will be melting over,
mioyo yenu itakuwa inayeyuka,
because the glory of God is come,
manake utukufu wa Mungu umekuja.
as it has been.
Jinsi imekuwa popote endapo
Wherever he goes, he bestows his glory upon the ground,
anaweka utukufu wake juu ya nchi,
and he commands all men to remove their shoes and step into their holy ground,
na anaamuru kila mtu atoe viatu vyake na kanyage katika sakafu takatifu.
because the shoes are the works of men, which does not enable them to see Jesus coming.
Manake viatu ni kazi za wanadamu ambazo haziwawezeshi kumjua Yesu anakuja.
Jesus is coming in spirit.
Yesu anakuja kwa roho.
He is not coming to be waited by the carnal eyes.
Hakuji ili kungojewa na macho ya kimwili.
You have to be converted to see that Jesus is already here.
Lazima mgeuzwe, muone ya kwamba Yesu tayari yuko mahali hapa na amekuja na mawingu yake, jinsi imeandikwa,
And he has come with his cloud. As it is written, and every eye shall see him,
na kila jicho litamuona,
and they also which pierced him.
na hao waliomchoma,
And all kindreds of the earth shall wail because of him.
na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake.
Oh, praise God, praise God.
Sifu Bwana, msifu Bwana.
It is written, every eye shall see him.
Imeandikwa kila jicho litamuona.
Which is the eye?
Jicho ni gani?
There are only two eyes.
Kuna macho tu mawili.
One belongs to God, but the other one is of the devil,
Ya kwanza ni ya Mungu, lakini hiyo ingine ni ya Ibilisi,
which the devil uses for people to see.
ambayo Ibilisi anatumia watu waone.
But of God, you will see Jesus.
Lakini ya Mungu utamuona Yesu.
Amen and amen.
Amina, amina.
When you see Jesus, you will know how you pierced him.
Utakapomuona Yesu utajua jinsi ulimdunga.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
When Saul, who is now Paul,
Wakati Sauli ambaye sasa ni Paulo
was on his way to Damascus,
alikuwa njia yake kuelekea Dameski,
he was going to persecute the Christians.
alikuwa anaenda kuwatesa Wakristo.
He knew he was doing the work of God,
Alijua alikuwa anatenda kazi ya Mungu,
but he did not know that he was persecuting Jesus Christ.
lakini hakuwa anajua anamtesa Yesu Kristo.
Men of today are like Saul.
Watu wa leo hii ni kama Sauli,
They are piercing through Jesus Christ.
wanamdunga Yesu Kristo.
They don't know that this is Jesus,
Hawajui ya kwamba huyu ni Yesu ambaye wanamkejeli.
that they are mocking. But today, let this eye to see how they are piercing Jesus.
Lakini leo hii wacha jicho hili lione jinsi wanamdunga Yesu.
When the Lord appeared to Saul,
Wakati Bwana alimuonekania Sauli,
he asked him, Saul, Saul, why are you persecuting me?
alimwambia Sauli, Sauli, mbona unanitesa?
The people today are persecuting Jesus.
Watu leo hii wanamtesa Yesu.
When God comes down with his holy commandments,
Yesu anapokuja chini na amri zake takatifu,
they also don't want the commandments of God.
hao pia hawataki amri za Mungu.
They want a faith that is easy.
Wanataka imani iliyo rahisi.
They want people to bear for them their faith
Wanataka watu wawabebe imani
by simply speaking after them.
kwa kunena tu baada yao.
When they are told, they say, Lord Jesus,
Wanapoambiwa sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako,
I come before you. And they say, they repeat these words
na wanasema rudieni maneno haya,
because they want Jesus of the shortcut,
manake wanataka Yesu wa njia ya mkato, bila kujua anamdunga Bwana.
not knowing that they are piercing the Lord. You don't receive the Lord that way.
Hampokei Bwana kwa njia hiyo,
You receive by repenting your sins
mnampokea kwa kutubu dhambi zenu
and then being baptized in his name.
na kwa kubatizwa kwa jina lake.
Then you receive the gift of the Holy Ghost.
Kisha mpokee kipawa Amewapa wanadamu,
so that men can go far away from God.
ili watu waende mbali zaidi na Mungu.
Today men are so far away from God.
Leo watu wako mbali zaidi na Mungu.
They would rather choose money than going to the house of God.
Ni heri wachague pesa kuliko kwenda kwa nyumba ya Mungu.
People are so busy.
Watu wana shughuli nyingi, wana shughuli na miili yao.
They are busy with their own flesh. You beautify your own bodies.
Unarembesha mwili wenu, lakini mwisho wake wote inaenda kaburini, na kisha nafsi yako ni aidha ipelekwe mbinguni ama izikwe kuzimu.
But the end of it all, it goes to the grave. And then your soul is either captured in heaven or buried to hell. Praise the name of Jesus.
Lisifu jina la Yesu.
People don't know what choice to make.
Watu hawajui ni chaguo gani la kufanya.
Even when the Lord has stepped in their grounds,
Hata wakati Bwana amekanyaga katika sakafu zao,
they still find pleasure in their own thing
bado wanapata anasa kwa vitu vyao wenyewe,
because they are rich in spirit.
manake wako tajiri rohoni.
Amen.
Amina.
They are cursed people.
Hao ni watu waliolaaniwa,
Because the opposite of being blessed is being cursed.
manake kinyume ya kubarikiwa ni kulaaniwa.
No man dwells as a blessed and cursed.
Hakuna mtu yeyote ambaye anaishi akiwa amebarikiwa ama amelaaniwa.
But if you are blessed, you are not cursed.
Lakini kama umebarikiwa, haujalaaniwa.
And if you are cursed, it means you are not blessed.
Na kama umelaaniwa, basi inamaanisha hujabarikiwa.
And when the Lord says, blessed art thou,
Na wakati Mungu anasema amebarikiwa wewe ambaye ni maskini rohoni, inamaanisha kama una yeye na roho wake, basi hakika umebarikiwa.
who are poor in spirit, it means if you have him and his spirit, then for sure you are blessed. But if you have the other spirits too,
Lakini kama unazo roho zingine,
that makes you to be at crossroads.
hiyo inakufanya uwe katika njia mbili.
You want to serve Jesus, at the same time you want to serve the mammons.
Unataka kumtumikia Yesu na wakati mwingine unataka kutumikia mali,
You want to serve your businesses.
unataka kutumikia biashara yenu, unataka kutumikia kazi zenu,
You want to serve your jobs. You want to serve your barazas.
mnataka kutumikia baraza zenu,
You want to serve all things
mnataka kutumikia vitu vyote
that makes your flesh to be excited.
ambaye inafanya mwili wako uchangamke.
This means you are a cursed people before God.
Hii inamaanisha ninyi ni watu ambao wamelaaniwa mbele za Mungu.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
But behold, Jesus comes with clouds.
Lakini tazama, Yesu anakuja na mawingu.
When he comes with clouds, you will see his church and him being the chief cornerstone.
Anapokuja na mawingu, utaona kanisa lake, na yeye akiwa jiwe kuu la pembeni ataanza kukunenea wewe.
He will begin to speak unto you. And Jesus, when he begins to speak, he will tell you, repent, for the kingdom of God is at hand.
Na Yesu anapoanza kunena atakwambia tubu, maana ufalme wa Mungu umefika.
Repent because you are rich in spirit.
Tubuni, maanake ninyi ni tajiri rohoni.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Is somebody hearing this voice?
Je, kuna mtu anasikia sauti hii?
This is the voice of the Most High.
Hii ni sauti ya aliye juu.
He shall not teach you the errors of men,
Hatawafunza makosa wanadamu,
but he shall teach you the truth.
lakini atawafunza ukweli.
He shall plant you in his holy commandments,
Atawapanda kwa amri zake takatifu,
where you will also find the faith of Jesus Christ.
mahali ambapo mtapata amani ya Yesu Kristo.
So he comes with clouds.
Basi anakuja na mawingu, anakuja na watakatifu wake, na anakuja kuhukumu ulimwengu.
He comes with his saints. And he is coming to judge the world. And when he is judging the world, every eye shall see him.
Na anapohukumu ulimwengu, kila jicho litamuona.
The way you are looking at me, every eye in this place shall see Jesus.
Jinsi mnavyoniangalia, kila jicho mahali hapa litamuona Yesu.
You are seeing Jesus, who is talking to you and commanding you.
Mnamuona Yesu ambaye anawanenea na anawaamuru.
Now you have to forsake your way
Sasa lazima mziache njia zenu na mumfuate yeye.
and follow him. He is saying, learn from me.
Anasema jifunzeni kutoka kwangu, jifunzeni toka kwa Yesu.
Oh, learn from Jesus. The way Jesus walked in those times,
Jinsi Yesu alitembea kwa nyakati hizo,
as it is written in the scripture,
jinsi imeandikwa katika maandiko.
he is commanding you,
Anakuamrisha wewe,
learn from him the way he walked.
jifunzeni jinsi alivyotembea.
But how many people want to walk the way Jesus walked?
Lakini ni watu wangapi wanataka kutembea jinsi Yesu alitembea?
People want to walk the way they feel.
Watu wanataka kutembea jinsi wanataka,
And feeling is a madness of a heart.
na kuhisi ni uwazimu wa roho.
Anytime you are feeling something,
Wakati wowote unahisi kitu,
you will Heart.
Hisia za wanadamu ni wazimu za roho.
That's why to substitute that feeling,
Hiyo ndio kwa maana ili kuondoa hisia hiyo
he has to fill you by the Spirit of God.
lazima kujaza na Roho wa Mungu.
So God must fill you with His Spirit
Basi Mungu lazima kujaza na Roho wake
so that you can be able to know how to please Him, how to walk with Him, how to do things that please Him.
ili uweze kujua jinsi ya kumpendeza, jinsi ya kutembea naye, jinsi ya kufanya mambo yanayompendeza.
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
By that you shall see Him, and you shall know how you have pierced Him.
Kwa hiyo mtamuona na mtajua jinsi ambavyo mmemdunga.
Amen and amen.
Amina, amina.
The word of God says, and all the kindreds of the earth shall wail because of him.
Neno la Mungu lasema, na kabila zote za ulimwengu wataomboleza kwa sababu yake.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Why will they wail?
Ni kwa nini wataomboleza?
Why is there wailing in the land when the Lord appears?
Ni kwa nini kuna kuomboleza nchini wakati Bwana anaonekana?
Because people have been found as the lawbreakers.
Maana watu wamepatikana kama watu ambao wanavunja sheria.
People look righteous in their own accords.
Watu wanaonekana wenye haki kwa njia yao,
They handle themselves with the humility of flesh.
wanajibeba kwa unyenyekevu wa mwili.
You can think that they are born again
Unaweza dhani wamezaliwa tena
until you hear what they say.
hadi usikie kile wanachosema.
You will hear the corruption, which is the madness of their hearts.
Utasikia ufisadi ambao ni wazimu wa mioyo yao.
Amen.
Amina.
There is no fear of the Lord at all.
Hakuna hofu ya Bwana tena.
If there was the fear of the Lord,
Kama kungekuwa na hofu ya Bwana, basi hakika wangetenda kile ambacho Bwana anasema.
they could have indeed do what the Lord is saying. Praise the Lord, praise the Lord.
Msifuni Bwana, msifuni Bwana.
Because of this, judgment comes.
Kwa sababu ya hii hukumu inakuja.
Jesus comes to judge the people.
Yesu anakuja kuhukumu watu,
He is coming to show them their sins.
anakuja kuonyesha dhambi zao,
He is coming to show them how they have broken his Father's commandments.
anakuja kuonyesha jinsi wamevunja amri za baba yake.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
One time, there was a daughter of Herod,
Wakati mmoja kulikuwa na binti Herode
whom Herod told that you have done well, what shall I give you?
ambaye Herode alimwambia, umefanya vyema, nikupe nini?
And the daughter said, I want the head of John
Na binti akasema, nataka kichwa cha Yohana kwa sahani.
on a platter. He wanted that prophet to be killed.
Alitaka nabii huyo auliwe,
And it is the mother of the daughter that trained her.
na ni mama ya binti huyo aliyemfundisha.
She told her daughter, if the king asks you when you have pleased him,
Alimwambia bintiye, ikiwa mfalme akuulize wakati umempendeza ya kwamba unataka nini,
that what do you want? Then say, I want the head of John.
kisha useme nataka kichwa cha Yohana.
Because John was speaking the truth towards them.
Manake Yohana alikuwa anawanenea ukweli.
Herod had taken his brother's wife.
Herode alikuwa amechukua mke wa nduguye,
He had practiced harlotry and committed adultery in the palace.
alikuwa anafanya uzinzi na usherati katika ikulu.
These are the things that men don't want in their hearts.
Hivi ndivyo vitu watu hawataki mioyoni mwao.
When you tell them that they love their businesses more than God,
Ukiwaambia wanapenda biashara zao zaidi ya Mungu,
they are saying that God understands.
wanasema kwamba Mungu anaelewa.
Which God?
Mungu mgani huyo?
Which God understands you?
Mungu mgani anawaelewa?
When you break the commandments of God, you are surely in error,
Ukivunja amri za Mungu, basi hakika umekosea,
and God shall not hold you guiltless.
na Mungu atakuhesabia uko na hatia.
Amen.
Amina.
Every man that does not walk in the ways of the Lord,
Kila mtu ambaye hatembei kwa njia za Bwana,
the Lord is judging you by his holy scriptures.
Bwana anawahukumu kwa maandiko yake takatifu.
He is telling you to repent of all these things.
Anakuambia mtubie mambo haya yote.
After that you have repented, then be born again.
Baada ya kutubu, basi mzaliwe tena.
Be born again.
Zaliweni tena.
Even so, his name is Amen, because he is truthful.
Hata hivyo, jina lake ni Amina, maanake ni wa ukweli.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Many things that men want to esteem.
Vitu vingi ambavyo wanadamu wanataka kuinua,
God has seen them as the greatest abominations
Mungu ameviona kama chukizo zilizo kuu mbele ya macho yake.
before his sight. Whatsoever is pleasing a man,
Chochote kinachompendeza mwanadamu,
that which is pleasing you,
kile ambacho kinakupendeza,
that is not towards God.
hiyo haimwelekei Mungu.
Amen.
Amina.
There is something that pleases the Lord.
Kuna kitu ambayo inampendeza Bwana,
It is called his word.
inaitwa neno lake,
And his word put in action.
na neno lake likiwekwa katika tendo.
He wants to see somebody living his word.
Anataka kuona mtu akiishi neno lake.
He wants somebody to be born again
Anataka mtu kuzaliwa tena kwa njia inayofaa, si katika njia ya kidini.
in the right way, not in the religious way. The religious have invented many things.
Wale watu wa kidini wamebuni mambo mengi.
Wherefore it is written in Ecclesiastes chapter 7
Basi imeandikwa katika Mhubiri mlango wa 7
that God made man upright,
ya kwamba Mungu alimfanya mwanadamu mnyofu,
that they have sought out many inventions.
lakini wao wametafuta ubunifu mwingi.
These inventions have brought their quick death.
Haya maubunifu
Have brought their quick death.
yameleta kuangamizwa kwao kwa upesi, wanakufa haraka.
They are dying so quickly. Amen.
Amina.
In the morning you have just spoken to a friend.
Asubuhi umenenea tu rafiki,
In the evening you are hearing that they are in the mortuary.
jioni unasikia wako kule katika chumba cha kuhifadhia maiti.
Why are they in the mortuary?
Ni kwa nini wako huko katika mochari?
Did they fear the Lord? Did they fear the Lord?
Je, walimcha Mungu?
Did they hear the warning?
Je, walisikia onyo?
Isaiah the prophet is saying, who has believed our report?
Isaya nabii anasema, ni nani ameamini habari zetu?
Who is it that has believed the report of the Lord?
Ni nani yule ambaye ameamini habari ya Bwana?
And to whom is the arm of the Lord revealed?
Na ni nani yule mkono wa Bwana umefunuliwa kwake?
Praise the Lord.
Msifu Bwana.
If there is such a man, he can believe the gospel of Jesus,
Kama kuna mtu kama huyo anaweza amini injili ya Yesu,
the gospel without the spots of the religious men
injili bila madoa ya watu wa kidini
who teach people how to break the commandments of God.
ambao wanafunza watu jinsi ya kuvunja amri za Mungu,
They teach people how to break his holy Sabbaths
wanafundisha watu jinsi ya kuvunja sabato zake takatifu
and how to take the name of God in vain.
na jinsi ya kuchukulia jina la Bwana bure.
They teach people how to steal
Wanafundisha watu jinsi ya kuiba
by telling them, come the way you are.
kwa kuambia kuja jinsi ulivyo.
They are receiving the tithes from the stolen properties.
Wanapokea fungu la 10 kwa vitu vilivyoibiwa, na anasema Mungu anawaona, mnatenda vyema.
And they say, God sees you. You are doing well. No, God is not seeing you.
Hapana, Mungu hawaoni.
God is rebuking you.
Mungu anawakemea.
You have to understand, oh, the power of the Lord Jesus.
Lazima muelewe uwezo wa Bwana Yesu Kristo.
You have to understand the true salvation of Christ.
Lazima muelewe wokovu mkuu wa Kristo.
John the Baptist came in this manner.
Yohana Mbatizaji alikuja kwa namna hii.
He was telling the people to repent their sins.
Alikuwa anawaambia watu watubu dhambi zao.
Amen.
Amina.
People who want to walk with their eyes,
Watu wanaotaka kutembea na macho yao,
they want to please their flesh and to please the eyes of men.
wanataka kupendeza miili yao na kupendeza macho ya wanadamu.
That is how they dress, the way they dressing.
Hiyo ndio kwa